وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, leo insha Allah tabaraka wa taala tutajifunza maudhu inayoelezea al-asmaul khamsatu wa i'rabuha, majina matano na irabu zake. Majina matano na irabu zake, na kuna baadhi ya ahlul ilmi wanaongeza jina la sita, wanaita al-asmau sita, yakiwemo haya matano ambayo ni maarufu na abuka, akhuka, hamuka, fuka na dhumali. Kisha wanaongeza jina la sita ambalo ni hanuka. Hanuka kwa maana ya shay'uka, hadha hanuka ay hadha shay'uka, kitu chako. Lakini baadhi ya ahlul ilmi jina hili hanuka wamelitoa katika kundi la majina sita, wakasema yabakie matano, kwa sababu wanasema miongoni mwa maana za jina hili hanu ni ma yustakbahu dhikruhu, yani tafsiri yake inakuwa haipendezi, yani kuitaja mbele ya watu, yani tafsiri yake kidogo inatia kigegezi. Miongoni mwa hizo walisema miongoni mwa tafsiri ya hanuka ni tupu ya mwanamke. Wakaona jina hili kama lina maana za sampuli hiyo, bora tubakie na majina matano ili itolewe katika kundi la majina ambayo yana irabu maalum. Kwa hiyo nakuta maeneo mengi wanatumia al-asmaul khamsa, jina la sita hawaliingizi. Na wengine anasema bado lina maana nzuri kama ina maana hiyo, lakini kuna maana ya kuwa shay'uka, kitu chako, hadha hanuka raaitu hanaka, bimaana hadha shay'uka raaitu shay'aka nadhartu ila hanika. Kwa nini isitumike? Kumbe pia kuna maana ambayo ni nzuri. Wengine akaingiza katika kundi la majina sita. Yote kwa yote, haya majina matano au ikiwa ni sita yana irabu maalum, lakini kwa masharti makuu matatu. Haya majina matano ambayo ni abuka, akhuka, hamuka, fuka na dhumali, yana masharti makuu matatu ambayo masharti haya yanaenea majina yote matano. Kisha kuna sharti moja ambalo linaihusu dhu na sharti moja ambayo inahusu neno fu. Kwa maana yake ni kwamba fu ina sharti yake maalum ukiongezea na hizi ambazo tulizitaja, na dhu ina sharti yake moja maalum ukiongezea na hizi ambazo tutazitaja pia. Kwa majina matano haya hurufaishwa kwa wau niabatan ani dhamma, na hunasibishwa kwa alifun niabatan anil fatha, na hujurishwa kwa yau niabatan anil kasra. Manake yana ni katika abwabu niaba, ile milango ambayo inaribiwa kwa herufi niaba ya haraka. Miongoni mwa milango hiyo ni al-asmaul khamsa. Kwa hiyo ukitaka kurufaisha ni wau niabatan ni dhamma, kunasibisha alif niabatan anil fatha, kujurisha ni yau niabatan anil kasra. Sasa ili kuweza kuyapa majina haya irabu hii, kuna masharti matatu. Moja katika masharti antakuna mukabbaratan, Majina haya yawe ni mukabbara. Tukizungumzia mukabbara, yani yawe katika sura hii ambayo tumeisoma, abuka, akhuka, fuka, dhumali, yasiwe ni musaghara. Musaghara ni kuyageuza baada ya abuka kusema ubayuka, ukhayuka, yani kijibaba chako au kijidugu chako au kijishemeji. Sasa ili ije katika sura ya tasghir, haiji katika maana ya tasghir, lazima hata sura itabadilika. Baada ya abuka takuja ubayyu, ubayuka, akhuka, ukhayyuka, kama ni hamuka, humayuka. Yale ambayo nakubali tasghir utapeleka katika sura namna hiyo. Kwa hiyo yasiwe ni musaghara, antakuna hadhi alasma'u mukabbaratan, yani mukabbara, yani mukabbara na itamka kama lilivyo, inaonyesha kwamba ni si kijibaba ni baba, si kijindugu ni ndugu, si kishemeji ni shemeji. Manake katika sura hii ambayo tuko nayo, hii ni sharti ya kwanza. Manake ni kwamba yakiwa ni musaghara utalazimika kuyatia irabu kwa kutumia haraka. Ikiwa ni musaghara, kama ni jaa abuka ambayo utarufaisha kwa wau ni abatan ani dhamma, ikija jaa ubayyu, ubayuka, inabidi urufaishe kwa dhamma ambayo si hakuna niaba tena. Ubayuka, jaa ubayuka, ubayyu takuwa ni fa'il marfu'un wa alamatu rafi'ihi ad-dhamma adh-dhahira wa huwa mudhaf. Ama ikija jaa abuka, inabidi urufaishe kwa wau ni abatan yani dhamma, sababu jina hili ni mukabbara huku ni musaghar, huku kwa haraka, huku kwa herufi. Ashartu thani an takuna mudhafatan, yawe majina haya ni mudhafa, manake iwe moja katika majina haya ni mudhaf, kisha patikane nini? Mudhaf ilayhi. An takuna mudhafatan, yawe ni mudhafu, lakini idafa yake ili uweze kuyaribu irabu ya asmaul khamsa isiwe umeyategemeza kwenye yaul mutakallim. An takuna mudhafatan lighairi yail mutakallim, yawe ni yenye kutegemezwa, lakini pale ambapo ismu itakuwa mudhafu ilaihi wake isiwe ni ya mutakallim. Ikiwa ni ya mutakallim, irabu yake haitakuwa ya asmaul khamsa, itakuwa irabu ya kukadiria, dhamma muqaddara, fatha muqaddara, kasra muqaddara. Kwa hiyo ibakie abuka au abuhu au abuna, wa abuna shaykhun kabirun, wa abuna shaykhun kabirun, au abuhu au abu Muhammadin, abu Ali. Nishakuja abi, akhi, itabidi irabu ibadilike. Kwa hiyo nitakuna mudhafatan bighairi ya'il mutakallim. Haikatazi kutegemeza kwenye ya'u mutakallim, lakini ukishategemeza kwenye ya'u mutakallim utambue kuwa irabu ya asmaul khamsa hapa haitowezekana, utalazimika kukadiria zile haraka za irabu tatu, sehemu ya jarri tukadiria fatha, kasra, sehemu ya nasbi fatha, sehemu ya raf'i dhamma. Sharti ya tatu, an takuna mufradatan, haya majina yawe ni mufrada, yani ili uyape irabu ya asmaul khamsa, an takuna mufradatan, yani ni mufrada, yani iwe ni moja moja, abuka, hamuka. Lakini ikija katika sura ya kimuthanna, jaa abawani, akhawani, lazimika kuyaribu irabu ya kimuthanna, maana yake utarufaisha kwa alifu niabatan ni dhamma, utanasibisha kwa yau niabatan na ni fatha, utajulisha kwa yau niabatan na ni kasra, ikiwa umeyatengeneza majina haya katika sura ya kimuthanna. Tantakuna mufradatan, yawe ni mufrada, yani moja moja, kama abuka, hamuka, fuka na kuendelea. Pia kwa sharti hii, je, yakiwa majina haya ni jam'un, ikiwa ni jam'un Na inakuja jamu yake jamu taksir, itabidi uyape irabu ya kwa haraka, harakati dhahira. Abaukum wa abnaukum, abau hapa tayari itakuwa abau hapa ilipo ni jamu, na muda kuwa ni jamu utaipa irabu ya kawaida, utaribia kwa haraka, yani sehemu ya fatha kama ni jaa abawa, jaa abauka, raaitu abaaka, marartu biabaika. Kwa hiyo kwa haraka za dhamma, fatha, kasra, yakiwa ni imekuja katika sura nini? Sura ya wingi. An takuna mudafatan, an takuna mukabbaratan, an takuna mufradatan. Ishakuwa ni musanna au ni jam'u, irabu inabadilika. An takuna mukabbaratan, ishakuwa ni musaghara, irabu inabadilika. An takuna mudafatan, yakiwa hayakutegemezwa majina haya, manake hakuna mudhaf na mudhaf ilayhi. Ya abun, raaitu aban, marartu bi abin, karibu kwa haraka kama kawaida. Ya abun, raaitu aban, marartu bi abin. Kwa nini? Kwa sababu hapa ilipo sio ni si mudhaf, karibu kwa harakati au dhahira. Ama sharti ambayo inaihusu fu ni hasa kwa neno fu, ili iipe irabu ya asmaul khamsa, walazimika ismu hii isiwe imeungana na mim. Kaja famuka, la hadha fuka, nadhartu ila fika, kana fuka nadhifan. Na kija kana famuka, inabidi utumie nini? Haraka za wazi, muda kukutana nini na mim. Famuka, famaka, famika kama kawaida. Kwa hiyo ili fuka uipe irabu ya asmaul khamsa, chukua zile tatu, kisha plus na hii iwe isiungane na mim. Ikiwa kuna mim itabidi uribu kwa haraka za wazi, sio wau ni abatan, alif ni abatan au yau ni abatan, itakuwa ni kwa haraka. Ama neno dhu, ili tulipe irabu ya asmaul khamsa iwe kwa maana ya sahib, dhu mali, mwenye mali, jaa dhu mali. Kwa nini ameweka sharti hii? Kwa sababu dhu pia inakuja kwa maana ya alladhi. Inaweza jaa alladhi darabani, jaa dhu darabani, ai jaa alladhi darabani. Hapa sio kwa maana ya sahib. Ikiwa sio kwa maana ya sahib, itabidi iwe ni mabni, mabniyun ala sukuni. Dhu, jaa dhu, raaitu dhu, marartu bi dhu, kwa kama vile alladhi, alladhi, na kuwa irabu yake na unajengea ala sukuni fi mahali jarri, fi mahali nasbi, fi mahali rafi. Kwa haya masharti yanahusiana na asma'u al-khamsa. Na nukta nyingine, asma'u al-khamsa yana lugha tatu, yani unaweza kutumia kwa aina tatu ya lugha, yana lugha aina tatu. Kuna lugha tu at-tamami. Lugha tu tamami ni haya majina kama yalivyo, kama tulivyotamka sasa hivi, jaa abuka, raaitu abaka, marartu bi abika. Lugha tu tamam, maana yake zile haraka zote tunazitaja, wau nataja wau, harfu alif na ya, abuka, abaka, abika. Hii ni lugha ambayo imetimia, maana yake huna unachokiondosha katika haya majina, umetumia zile herufi kama kawaida. Sehemu ya rafi ukatumia wau, jaa abuka. Sehemu ya nasbi ukatumia alif, jaa abaka. Sehemu ya jarri ukatumia ya, jaa marartu bi abika. Inaita lugha tu at-tamam. Na lugha nyingine ni lugha tu al-qasri. Lugha tu al-qasri ni lugha ambayo majina haya unayatumia sehemu zote, sehemu ya rafi, sehemu ya nasb na sehemu ya jarri. Unafanya kama vile unavyoribu jaa Musa, raaitu Musa, marartu bi Musa.
Maana itabidi iwe ni dhamma muqaddara, fatha muqaddara, kasratun muqaddara, lughatu alqasr, kama vile alismu almaqsur ambayo imeishia kule mwisho na nini na alif. Kwa utatumia vipi? Sema mfano jaa abaka, sio abuka tena, jaa abaka, raaitu abaka, marartu bi abaka. Kama vile jaa Musa, raaitu Musa, marartu bi Musa. Lazimika ukadirie kule juu jaa abaka, abaka, baba ni fa'ilu marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun muqaddaratun ala al-alif mana'a min zuhuriha at-ta'azzur wa huwa mudaf, afkaf mudaf ilayhi. Ra'aytu abaka, aba maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi fathatun muqaddaratun ala al-alif mana'a min zuhuriha at-ta'azzur wa huwa mudaf. Namalizia marartu bi abaka, abaka ba'u harfu jarrin, aba ismu majrur bil ba wa alamatu jarrihi al-kasratu al-muqaddaratu ala akhirih man'a min zuhuriha at-ta'azzur, alafu huwa mudaf mudaf ilayhi. Kwa kama vile unavyotia irabu ya Murtada, Mustafa, Isa na mengineyo, ndio unayafanya majina haya kwa lugha hiyo, lugha tu al-qasr. Na lugha nyingine ni lugha tu an-naqsi. Lugha tu an-naqsi ni lugha ambayo utaondosha hizi herufi, utaondosha wau, utaondosha alif na ya. Majaa abuka, jaa abuka, raaitu abaka, marartu biabika. Hapo tutumia haraka. Jaa abuka ilikuwa ni abuka, kuondosha wau, abuka. Ilikuwa ni abaka, kusema jaa abaka, raaitu abaka. Ilikuwa ni abika, kusema marartu biabika. Hii ni lugha tu an-naqsi, ile ya kuondosha zile herufi za illa, wau, alif nini na ya. Haya kwa mukhtasar ndio majina matano, na haya ndiyo maelezo yake kwa mukhtasar. Tuangalie mifano ambayo shekhe ameitumia katika kitabu chake ili tuweze kuendelea mbele. Al-asmaul khamsatu wa i'rabuha, majina matano na irabu zake. Al-amthila: jaa abuka, jaa abuka, amekuja baba yako. Kwa hiyo abu pale ilipo, sababu kuna fi'il inahitaji fa'il, abu kwa ni fa'il marfu'un wa alamatu raf'ihi alwawu niyabatan 'an dhamma li'annahu min al-asma'i al-khamsa wa huwa mudaf, sa'id mudaf ilayhi majrurun wa alamatu jarrihi al-kasratu adh-dhahiratu fi akhirih. Ukija mfano wa pili, abuka tabibun mahirun, abuka tabibun mahirun, abuka tabibun mahirun. Abu kama kawaida ismu mubtada'i marfu'un bilibtida'i wa alamatu raf'ihi alwawu niyabatan 'an dhamma li'annahu min al-asma'i al-khamsa wa huwa mudaf wal kaf ضمير متصل مبني على الفتح في محل جر مضاف إليه. طبيب كما كوائل خبر مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة في آخره. ماهر نعت لطبيب والنعت على المرفوع مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة في آخره كما kawaida. Mfano mwingine hasa ni kawaida, kana abuka rajulan hazima. Abuka pale ilipo ni ismu kana, inajulikana ni marfuu. Rajulan ni khabari, khabaru kana, haziman ni sifa ya rajul. La'alla alqadima abu Muhammadin, la'alla alqadima abu Muhammadin. Abu pale ilipo ni khabaru la'alla marfu'un, katika ndugu zake inna. Wa alamatu raf'ihi alwawu niyabatan an dhamma li'annahu min al-asma'i al-khamsa وهو مضاف، محمد مضاف إليه مجرور وعلامة جره الكسرة الظاهرة في آخره. Kija mfano wa kwanza mpaka wanne upande wa pili katumia asmaul khamsa, lakini sehemu ya nasbi pale ilipo ni imma iwe ni mafuulu au iwe ni ismu inna ndugu zake, au iwe ni ismu inna, ismu laalla, kama hivyo. Au kama itakuwepo inaweza kuwa ni khabaru Khabaru kana pia itakuwa ni mansubun. Lakini hapa akatumia mifano hii iliyokuwa mbele yetu. Wadda'ana aba Sa'id, wadda'ana aba Sa'id, tumemuaga sisi ndio tuliomuaga. Kwa aliagwa ni aba, kwa pale ilipo ni mafuulun bihi mansubun wa alamat nasbihi al-alif niyabatan an dhamm an al-fatha li'annahu min al-asma'i al-khamsa wa huwa mudaf, Sa'id mudaf ilayhi majrur. Yujillu an-nasu abaka, wanamheshimu watu baba yako. Yujillu an-nasu abaka, watu wanamheshimu watu baba yako. Baba aba ni mafuulu bihi mansub. La'alla abaka tabibun mahirun, la'alla abaka tabibun mahirun. Aba pale ilipo ni ismu la'alla, kama kawaida tabibu ni habari la'alla, mahirun ni sifa nani? Ya tabibu. Inna aba Muhammadin rajulun sharifun, inna aba Muhammadin rajulun sharifun. Aba pale ilipo ni ismu inna ambayo tushaipita, walillahi alhamdu wal minna. Ni ismu yake, habari yake ni rajulun sharifu, ni sifa ya nani? Sifa ya rajulun. Sehemu ya jarri, radina an abi Sa'id, radina an abi Sa'id. Yathiqu nnasu biabika, tumemridhia baba wa Sa'id. Yathiqu nnasu biabika, watu wanamuamini baba yako. Radhiya nnasu an abika, watu wanamridhia baba yako. Yashkuru nnasu biabi Muhammadin, watu wanamshukuru baba wa Muhammad. Kwa pale ilipo pale juu kuna an, kwa ni majurur, kuna bau, anayetu watatu, wa pili, wa nne, wa tatu kuna an, wa mwisho kuna lam jarri. Kwa hiyo asmaul khamsa yanarufaishwa kwa wau niabatan ani dhamma, yananasibishwa kwa alif niabatan ani fatha, yanajurishwa kwa ya niabatan anil kasra. Kwa maana yake yanaribiwa kwa herufi niabatan anil harakat. Ni moja katika abwabu niaba. Abwabu niaba tumepita musanna, tumepita jam'u almudhakkar salim na jam'u almuannath salim na afalu alkhamsa na pia alasma'u alkhamsa. Katika abwabu niaba manake herufi zinakaa niaba ya haraka. Albahthu kalimatu abin, neno abin fi jamii al-amthilati almutaqaddima, katika mifano yote iliyotangulia ismu ni jina. Wa hiya mudafatun fi kulli mithalin ila kalimatin ukhra, neno abun limetegemezwa katika kila mfano kwenye neno jingine, na kuna mudhafu na mudhafu ilayhi. Lakini neno jingine hilo ghaira al-ya'i, isiyokuwa ya'u, yani haikutegemezwa kwenye ya'u, allati tadullu ala almutakallim, ambayo inaonyesha juu ya mutakallim, yametegemezwa kwenye majina mengine yasiyokuwa ya'u almutakallim. Wa idha taamaltaha fi jami'i tarakibi alqism alawwal, takapozingatia tamko abun katika mipandanisho ya kundi la kwanza, wajadtaha marfu'atan, na abun wa mkutani marfu'. Na hapa kamtumia abu peke yake, lakini akhaka utaingiza sehemu yake, hamuka, nafuka. Kwa nini wajadtaha marfu'atan? Liannaha fi tarkibi alawwal, kwa sababu jina hili katika mpandanisho wa kwanza fa'ilun, yani katika ile jumla ya mwanzo jaa abu, pale ni fa'ilun. Wa fi thani imekuwa marfu' sababu gani? Mubtada'un. Wa fi thalith ismu kana, fi rabi' khabaru la'alla. Ukuta maeneo yote nini? Marfu'. Idha taamaltaha fi alqismi thani, ukiangalia neno abun katika kundi la pili, upande wa pili, wajadtaha mansubatan fi jamii tarakibi, utakuta ni mansub katika mipandanisho yake yote hili neno abun. Kwa nini? Liannaha maf'ulun bihi fi tarkibaini alawwalaini, pananisho miwili ya kwanza, wada'ana aba, yujillu an-nas aba, hapa ilipo ni maf'ulun bihi. Pia wasma la'alla, ay wajadtahu, utalikuta isma la'alla wa inna fi tarkibaini alakhiraini, pia imekuwa ni mansub. Wa idha taamaltaha fi alqismi thalithi, ukizingatia kalimatu abi katika kundi la tatu, wajadtaha majruratan, Fi jamii tarakibi. Kwa nini? Liannaha masbuqatun biharfin min hurufi aljarri fi kulli mithali, herufi za jarri zimetangulia, imebidi iwe ni majurur. Sasa baada ya kuambiwa kuna marfuun sababu ni fa'il, ismu kana, ni mansubu sababu mafuulun bihi, ni majrur sababu ya harfu jarri. Je, ni ipi alama ambayo inajurisha asmaul khamsa au jina hili limejurishwa kwa alama gani, kurufaishwa kwa alama gani na kushushwa kwa alama gani? Fama hiya idhan alamatu rafi'i wan nasb wal jarri fiha. Tushajua kuwa ni marfua kundi la kwanza, mansuba kundi la pili, majurura kundi la tatu. Sasa ni ipi alama ya rafi'i na nasbi wal jarri fiha? Idha ta'ammalna alkalimata abin, idha ta'ammalna alkalimata, tukizingatia neno abin fi amthilati alqism alawwal haithu hiya marfu'atun, pale ambapo hapa lilipo ni marfu'a, wajadna alwawa, tunaikuta wau tulazimuha, taikuta wau inalazimiana na hili neno fi jamii tarakib, katika mafananisho yote. Na kila ukiangalia kama ni fa'il wamkuta wau wameganda, kama ni mubtada wau bado yupo, kama ni ismu kana wakuta wau ipo. Sasa kule kugandana na hii wau kuna maana gani? Akatuambie kuwa na hili hapa limerufaishwa kwa kutumia wau, lakini niabatan anil dhamma. Wa idha taamalnaha fi amthilati alqismi thani, neno abu tukiliangalia kwa makini na kulitizama kwa undani katika mifano ya kundi la pili, haithu hiya mansuba, pale ilipo ni mansuba, wajadna alifa, nakuta alifu tulazimuha aidan, inalazimu lile neno fi jamii tarakib, yani haiondoki. Wa idha taamalnaha fi amthilati alqismi thalith haithu hiya majrura, pale ilipo neno abu ni majrura, wajadna alyaa, tukuta yao tulazimuha aidha, inailazimu tamko hili vile vile fi jamii tarakib. Wa idhan la budda an takuna alwaw. Kwa maelezo haya sasa, kwa hiyo hapana budi, lazima itakuwa wau hiya alama rafi'iha. Kwa nini? Kila sehemu utaikuta ipo, sehemu ya mfaili wakuta wao, mubtada wakuta wao, sehemu ya ismu kana wao ipo. Natuambia hapa kwa ndio inarufaisha, hakuna budi, hakuna kingine. Wal alifu hiya alamatu nasbiha wal ya'u hiya alamatu jarriha. Hadha i'lam hadha, tambua hivyo. Wa hunaka arba'atu asmaa ukhra, na huko kuna majina manne mengine. Hukmuha hukmu hadhihi alkalima, hukumu ya majina hayo tuliyopita kina akhuka, hamuka, fuka, dhumali, hukumu yake, hukumu ya matamko haya, hukumu hadhihi alkalima fi i'rabiha, katika kuyaribu majina haya bilwawi wal alif wal ya, raf'an wa nasban wa jarran, yani wakati wa rafu na wakati wa nasbu na jar. Wa hiya akhun wa hamun wa fu wa dhu, bisharti an yakuna kullun minha, kwa sharti iwe kila mmoja miongoni mwa majina haya mudhafan, yawe yametegemezwa, lakini li ghairi ya'i mutakallim, kwa isiyokuwa yau almutakallim. Imetegemezwa, tumesema kwa yau mutakallim lazima ukadirie jaa abi, abi fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi الضمة المقدرة على ما قبل ياء المتكلم منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة المناسب، وهو مضاف na ya mutakallim mudaf ilayhi. Sehemu ya nasb itafanya hivyo hivyo, na jar itafanya hivyo hivyo. Ama ili uyape majina haya irabu ya asmaul khamsa yategemezwe li ghairi ya mutakallim, fataqulu hadha akhuka wa raaitu akhaka wa raditu an akhika wa hakadha, na utaenda hivyo hivyo. Tusamma hadhihi bil asma'il khamsa, haya yanaitwa nini? Majina matano. Alqawaid, alasmaul khamsa hiya abun wa akhun wa hamun wa fu wa dhu. Ukiongezea la sita hanu. Alasmaul khamsa turfa'u bilwawi, majina matano hurufaishwa kwa wau niabatan anil dhamma, wa tunsabu bil alif niabatan anil fatha, tujarru bil ya'i niabatan.
Wayushtaratu fi i'rabiha hadha al-i'raba, na naweka sharti ya kuiribu majina haya irabu hii, an takuna mudhafatan lighairi ya'i almutakallimi, yawe yametegemezwa kwa isiyokuwa yao almutakallim. Ikiongezea na sharti mbili, an takuna mudhafatan, kisha an takuna mukabbaratan, takuna mufradatan, pia hizi ziongezeke. Na pia utaongeza na sharti moja kwa dhu, na nyingine kwa fu. Ayin fi jumal al-atiya ma tarahu min al-asma'i al-khamsa marfu'an au mansuban au majruran, wa bayyin as-sababa wa alamat al-i'rab fi kullin. Khamis. Swali limeeleweka hivyo au? Ayin fi al-jumal al-atiyati ma tarahu min al-asma'i al-khamsa marfu'an au mansuban au majruran, وبين السبب وعلامة الإعراب في كل.
المال محسول.
ذو المال محسود. أين الاسم من أسماء الخمسة؟
ذو مال.
ذو مال مرفوع أو منصوب مجرور.
مرفوع.
سبب؟
فوق نماط.
لا سبب kwa nini يكون مرفوع؟ لأنه مبتدأ.
نعم.
علامة إعراب
نماط.
نيابة
من
لأنه صحيح. نعم. اقرأ الأستاذ. إصبعك في فيك،
في
يعني قاف ونكاف. لا تضع إصبعك
إصبعك في
في فيك، في فيك.
فيك.
أعد.
لا تضع إصبعك في فيك.
يعني قاف نكاف وانا فيها قاف، في فيقة.
في فيك.
أين الاسم من أسماء الخمسة؟
في
كاف فيك وني في، ndio. Ikiwa ni fi pale ilipo ni majrurun au mansubun au marfu'un. Majrur. Sababu ya jari pale nini? Yani kwa nini imekuwa ni majrur? Nitangulia masbuq bi harfin min hurufi al-jar. Alama ya i'rab, alama ya i'rab yake pale ni fatha. Wapi unakusudia kwenye fatha? Fatha iko wapi, kwenye kafu au kwenye nini? Kwani yoyote hiyo fika hiyo ni asmaul khamsa, tamko lote hilo ni asmaul khamsa au imetegemezwa kwenye kafu? Kwa hiyo sasa irabu yetu kwenye fi au kwenye kafu? Fi. Kwa alama ya irabu ni fi. La tad'a usbu'aka fi fi. Kasra. Kwenye nini? Kwenye fa. Kasra kwenye fi au kwenye nini?
في
Na tumesema asmaul khamsa hurufishwa kwa nini? Nageuza kibao. Tusaidie mzee yuko mbali.
نعم.
Soma mfano tena.
لا تضع إصبعك في فيك.
Naam. Aina al-ismu min asma'i al-khamsa?
الاسم هو في
Fi. هل هو مرفوع أو مجرور أو ما؟
مجرور.
سبب جره؟
أو جره أو حكم الجر.
علامة جره؟
الياء نيابة عن الكسر.
لأنه
لأنه من الأسماء الخمسة.
صحيح. نعم شيخ، ثم mfano wa tatu.
عظم، عظم حما، حظم،
عظم عيني a
عظم حما أخيك كما تعظم، كما تعظم،
كما تعظم، كما تعظم.
كما تعظم أباك.
أعد.
عظم حما أخيك كما تعظم، كما تعظم،
تو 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 صرف يعظم يعظم.
كما تعظم أباك.
نعم. أين الاسم من أسماء الخمسة؟
أخيك
Ya kwanza na hivi nyingine
أباك.
abaka. Akhi hapo ilipo ni marfu'un au majrurun au mansubun?
Hapa mansubu.
Ya kwanza sio? Hapo ni unajua hapo kuna azim hama akhika kama tuazimu abaka. Kuna majina asmaul khamsa matatu hapo tena tofauti tofauti.
Yako mawili, kuna tatu. Kuna hama
Hama hapo iko sehemu gani katika irabu?
hapa iko katika sehemu ya nasbi
Ya nasbi. Kwa nini?
na alfa
Kwa nini? Kwa nini iwe sehemu ya iwe mansubu? Kitu gani ambacho kimefanya iwe mansubu?
ya nasbi ya
Je, ni ismu inna au khabaru kana au
maf'ul
mafuul wa fi'li gani?
عبد
Azim. Alama ya nasbi yake ni ipi?
عبد
Niabatan
نيابة عن الفتح
لأنه
لأنه من أسماء الخمسة، من الأسماء الخمسة.
من الأخي pale ilipo
في أخي
ni majrur au mansub au marfu'?
hii ni majrur.
Majrur.
Na
Sababu ya jari yake kwa nini imekuwa ni majrur?
imekuwa majrur kwa sababu mudhaf
Mudhafu ilayhi, mudhafu na kwanza pale ni mudhafu ilayhi wa hama mudhafu ilayhi, mudhafu majrur.
mudhaf mudhaf ilayhi majrur
Alama ya jarri alya.
aliyat
Kama tuazimu abaka, abaka pale vipo marfu mansub majrur
abaka abaka ni mansub.
mansub.
Naam,
Sababu
sababu ni maf'ul bihi
alama ya nasbi
alama nasbi alif niyabatan min al-fath li'annahu min al-af'al al-khamsa, من الأسماء الخمسة.
niyabatan af'al au asma. صحيح. نعم.
أبوك ذو جاه عظيم.
أبوك ذو جاه عظيم. أين الاسم من أسماء الخمس؟
أبوك وذو
أبو وأبو. ما موقع أبي من الإعراب؟
أبو
الرفع. السبب علامة الإعراب الواو.
ذو خبر وعلامة الله.
هذا هو السبب، خبر، علامة الإعراب الواو. نعم. من بعدك؟ احترم أخاك الأكبر. أين الاسم من أسماء الخمس؟ أخا. ما موقعه من الإعراب؟ النسب أو الجر أو الرفع؟ الرفع.
Soma tena labda huja ihtari. Unasema asmaul khamsa hurufishwa kwa nini? Oh, niabatan. Na hapo uliposema iko sehemu ya rafi ukusudia nini? Ihtarim akhaka al-akbar, akha hapo ilipo ni majrur na marfu' na mansub. Swali jepesi. La sali marfu' mansub majrur. Sababu ya rafi yake kwa nini ilikuwa ni mansub? Kwa nini? Kwa sababu gani? Alif ni mambo ya i'rabu. Kwa nini imekuwa ni mansubu hapo ilipo? Ismu inna au ni khabaru kana au ni maf'ulun bihi au ni nini pale ilipo? Sema nasi kwa sababu ni maf'ulun bihi. Alama ya i'rabu, alama ya i'rab, alama ya i'rab yake ni wau, alif, dhamma au kasra, Niabatan لأنه نعم يا شيخ من بعدك لا ثم sawa akhika ثم mfano اعطف على أخيك الأصغر. أين الاسم من أسماء الخمسة؟ ما موقعه من الإعراب؟ ما موقعه من الإعراب؟ الجر. السبب سبقه حرف من حروف الجر. علامة الإعراب الياء نيابة. صحيح. نعم. رقم 7 شيخ. عين سيكي. ضع يدك على فيك عند التثاؤب. ضع يدك
ضع يدك
عين سيكي ضع
على فيك عند التطور
عند التثاؤب.
عند تساؤل
أين الاسم من أسماء الخمس؟ فيك. ما موقعه من الإعراب؟ الرفع أو الجر أو النصب. الجر. ما السبب؟ سبب يكون جر سبقه حرف من حروف الجر وهو على. إعراب yake alama ya i'rab الياء نيابة لأنه صحيح. نعم شيخ.
اغسل فاك بعد كل طعام.
يغسل فاك بعد كل طعام. أين الاسم من أسماء الخمس؟ فاك ما موقعه من الإعراب؟
مفعول به.
لا، قبل مفعول به من لكن السبب هي فيك إما النسب أو الجر أو الرفع.
النصب.
النسب. سبب نسبه
مفعول به.
مفعول به. علامة الإعراب
الألف.
الألف نيابة لأنه
لأنه من الأسماء الخمسة.
صحيح.
Iti bi thalathi jumalin fi kulli minha ismun marfu'un min al-asma'i al-khamsa. Iti bi thalathi jumalin fi kulli minha ismun marfu'un min al-asma'i al-khamsa. Kama mfano mmoja, kama swali umeelewa. Iti bi thalathi jumalin fi kulli minha ismun marfu'un min al-asma'i al-khamsa. Ya'kulu abuka at-ta'ama. Naam. Swali thani. جاء أخوك، مخارج حروف.
جاء أخوك.
جاء أخوك. نعم.
أخبرني أبوه باجتهاده
أخبرني أبوه باجتهاده في الدرس. صحيح. نعم. إيتي بثلاث جمل في كل منها اسم منصوب من الأسماء الخمسة. نعم. Sasa hapa endelea kufikiria mfano wako wote. Salim ala au ababu, ukisema usallim labda ukusudie salamu ya assalamu alaykum wa rahmatullahi. Ukusudia hiyo. Hiyo lazima iingize na ala. Naena
رأيت
raitu aba.
رأيت أخاك. مررت
Sawa, raitu akhaka.
رأيت أخاك.
Abaka wa akhaka, sio? Sawa. Naam. Nyingine sema nasbi. Fikirie sana, tushalisoma, tumeanza na mukaddima, tukaja kwenye somo, tuwe mifano. Baada haijakaa. Kwa na mawazo. Inawezekana ikawa vitu vyote vitatu hujaweka, itakuwa kuna jambo. Tuwekee wazi tusaidie tu. Tusaidie upande mwingine na. Bado na Sheikh, twende. Tusipoteze muda. Inna abaka muhtaramun. Iti bi thalathi jumalin fi kulli minha ismun majrurun min al-asma'i al-khamsa. Ila dhi mali au muallimu iko ذهبت إلى ذي مال أو إلى ذي علم. ذهبت إلى ذي علم. Lakini kwamba tusitegemee tu mali mali, vile vile unageuza unavyotaka. Dhu ilmin, dhu mali, dhu jahin, dhu kitabin, dhu mansibin, dhu dhu dhu. So kana na ilmin, ilm kama labda ndio haibadiliki, ushazoea, la ushazoea. Badilishe dhu ilmi. Naam, sahihi. ذهبت إلى ذي علم أو ذو معلم. ذي علم. صحيح. نعم يا شيخ. Sehemu ya jari. Fikiria sana, muda unakwenda. Naam, basi basi. Saidie. Aratu biabika. Kuna harfu za jari huko, kuna kufanya mudhafu ilaihi, kuna vitu vingi vya kutumia ambavyo vinaweza kusaidia. Kwanza tusomee mfano wa tatu. Tusomee tu watu waelewe swali. Tujibu mwisho mwisho inshallah.
ضع كل اسم من الأسماء الخمسة في جملتين بحيث يكون في إحداهما فاعلا وفي الأخرى مفعولا به.
Swali limeeleweka? Rudia tena. Sheikh anacheka kama sijaelewa. Ba
ضع كل اسم من الأسماء الخمسة في جملتين بحيث يكون في إحداهما فاعلا وفي الأخرى مفعولا به.
Wazi. Pana swali la pili, chunge nahau. Naam, kuna laitaka juhudi, lakini
ضع كل اسم من الأسماء الخمسة في جملتين بحيث يكون في إحداهما مبتدأ وفي الأخرى خبرا.
pia swali jamaa wasema hawajaelewa
ضع كل اسم من الأسماء الخمسة في جملتين بحيث يكون في إحداهما مبتدأ وفي الأخرى خبرا.
tafsiri, bado asema hajaelewa, bado gumu tafsiri. Lisanu alhali afsah min lisani almaqal. Naam, tafsiri swali
ضع كل اسم من الأسماء الخمسة.
kipande kipande,
ضع كل اسم kila jina من الأسماء الخمسة، من الأسماء الخمسة من أسماء
miongoni mwa majina matano yoyote lile
في جملتين، katika ismi mbili, بحيث يكون إحداهما،
yakunu fi
بحيث يكون في إحداهما، بحيث يكون إحداهما،
sawa, kuna fi بحيث yakunu fi ihdahuma
بحيث يكون في إحداهما،
mubtada,
بحيث يكون في إحداهما مبتدأ وفي الأخرى خبرا.
jina hilo moja, jina la kwanza ulifanya kuwa na, alafu jina hilo ya pili jina hilo hilo, si ndio?
مبتدأ خبرا.
Ndio moja katika majina matano. Chagua sentensi zako hizo mbili. Mara ya kwanza lifanye liwe ni mubtada, mara ya pili lifanye kuwa nani? Khabar. Kule juu nako mara ya kwanza lifanye kuwa fa'il, mara ya pili lifanye kuwa na maf'ul. Na Sheikh Boss, somee swali namba 3. Sauti juu turekebishe makosa. Naam. Wa kila ismin, weka kila jina katika majina na matano, miongoni mwa majina matano, kama ni hu, kama ni fu, utaangalia katika jumla mbili. Bihaithi yakunu fi ihdahuma isman, hilo jina hilo jumla ya kwanza iwe ni isman li inna, fi ukhra isman li asbah. Maana yake inalazimika ukumbuke ismi inna inakuwaje, asbah ina hii ni kwa mtu ambaye amefanya muraja. Na mwingine atusomee ndio ghiabu bila taarifa. Na
ضع كل اسم
kulla ismin
من الأسماء الخمسة في جملتين بحيث يكون في إحداهما مجرورا بحرف جر وفي الأخرى مجرورا بالإضافة.
bil
بالإضافة.
tafsiria mashehe ili tuende mbele.
ضع كل اسم من الأسماء الخمسة، weka kwenye kila jina miongoni mwa majina matano,
Kwenye kila jina au kila jina,
kwenye kila jina miongoni mwa majina matano.
kila jina sio kwenye, maana yake kila jina utafutie
Wa kila ism, weka kwenye jina, weka kila jina min al-asma'i al-khamsa, kwenye jina
kila jina.
Miongoni mwa majina matano.
Miongoni mwa majina matano.
Utakuwa mwalimu ukumbuke.
Fi jumlataini, katika sentensi mbili, bihaithu yakunu fi ihdahuma, kwa kiasi ya kuwa katika moja ya hizo mbili ni majrura, ni majrur biharfi jari, kwa harfi ya jari, wa fil ukhra, na kwa nyingine, kwa jumla nyingine, majrura ni majrur bilidafa, kwa sababu ya
Jumla nyingine, alamatu taanithi fil af'al, alama ya cheo na haithu inategemea tu kwa vile, sababu inakuwa inatumika zamani wal makani, alafu inatumika hali pia. Unaangalia pale sentensi yako ni tafsiri kwa wakati au kwa sehemu, mbona haikubali basi kwa hali. Alamatu taanithi fil af'ali, alama za taanithi katika vitendo. Mambo sasa tunakwenda, manake tunajaribu kukimbia baadhi ya mambo ya irabu, ni kanuni za kufanya. Ni maeneo mengi ya mambo ya irabu na kesho wa kadha. Kwa sababu ushajifundisha huko, unapewa tu baadhi ya vitu na kujua huyu ni fa'il, ni mafuulu, ni nani, tayari ushamjua huko mwanzo. Wa alamatu taanithi fil af'ali, alama za kike katika vitendo. Alama ya kike katika kitendo itapatikana pale ambapo mtendaji ni muannath. Yaani alama ya taanith katika vitendo haiwezi kupatikana isipokuwa lazima awe aliyetenda ni nani? Mwanamke, ndiyo anayepelekea kitendo kiwe na alama ni ya taanith. Ama ikiwa aliyetenda ni mwanamume, kitendo kitabakia vile vile, lakini alama yoyote kuonyesha kwamba hii ni mudhakkar wala muannath. Sasa ikiwa kitendo chako ni cha wakati uliopita na aliyefanya ni mwanamke, faili ni muannath, lazimika uweke ta utaanithi sakina kwenye kitendo. Al-amthila: la'ibat Fatimatu, la'ibat Fatimatu, yani maana yake kinacho kupelekea tuweke tao ni huyu Fatima ndiye mtendaji wetu. Kwa hiyo muda kuwa ndiye aliyetenda, inabidi kitendo kiwe na nini? Kiwe na ta utaanithi sakina wakati uliopita. Labisat Zainabu thauba, labisat Zainabu athauba. Zainab kwa sababu ndio aliyevaa, inabidi kitendo kipate ta utaanithi. Labisat, labisat, kama ni mwanamume itakuja labisa. Muhammadun athauba. Da'at, da'abat, kuna kitu umeondoka hapa. Da'abat hirratun auladaha, da'abat hirratun auladaha, amemchezea paka mtoto wake, kule mudaaba, anacheza maana. Da'abat hirratun auladaha, amemchezea paka mtoto wake, watoto wake anacheza nao maana yake. Msharaka baina al-auladi wal um. Kuna daaba, kuna ba kumefutika. Kwa sababu hirra ni muannath, anatenda hichi kitendo pamoja na watoto wake, ili kupatikane alama ya taanisi kwa kitendo daabat. Akalat fa'aratu zubda, akalat fa'aratun zubda, amekula panya. Zubda ni samli, inatokana na maziwa. Fa'aratu ni muannath, inabidi fili ipate alama ya taanisi. Arda'at shatun hamala, arda'at shatun hamala. Hamala ni kitoto cha mbuzi, inaitwa hamalun. Kwa muda wa kuwa shatu ni muannath, inabidi fi'li ipate nini? Ipate alama ya taanith. Arda'at, Saadat fatatun ummaha, saadat fatatun ummaha. Alama nyingine ya kitendo ni ta utanis, bado ikiwa ni fi'lu madhi, kwa sababu fa'ili ni muannath, fatatu inabidi fi'li ipate alama ya kike. Ama upande wa pili, ikiwa aliyefanya ni mwanamke, ni kitendo ni cha wakati uliopo, alfi'lu almudhari'u, lazimika pale mwanzo ipatikane tau mutaharrika. Talabu Fatimatu inakuwa mwanzo, haiwi mwisho. Talbasu Zainabu athauba, mwanamme yalbasu. Tudaibu hirratun auladaha, kama ni alhirru labda wa kike, wa kiume yudaibu hirrun auladahu, yudaibu hirrun auladahu, natoa tutaa. Taakulu fa'aratun zubda, taakulu fa'aratun zubda. Turdi'u shatun hamala, tusaidu fatatun ummaha. Sababu aliyetenda ni mwanamke na ni kitendo cha wakati uliopo, ile alama ya taanisi haiwi mwisho, inakuwa mwanzo. Albahth. Unzur ila al-amthilati as-sabiqa, angalia mifano iliyotangulia. Tajid annaha jumlatun fi'liya, itakuwa ni jumla fi'liya. Tatarakabu min fi'lin wa fa'ilin, juzu ya kwanza. Thumma anzur ila al-fa'ili, kisha angalia fa'il fi kulli jumlatin, katika kila jumla. Wa huwa Fatima wa Zainabu wa Zahara. Zahara ipo ichomeka basi, ichomeka. Hirratun, sababu Zahara iko wapi kwa mtu? Nara au tara annahu yadullu ala muannathi, utakumba fa'il inaonyesha juu ya muannath. وعند تأمل الأفعال الماضية في القسم الأول, na wakati wa kuzingatia na kutizama vitendo vya madhi katika fungu la kwanza, wal mudhari'ati fi alqism thani, tajide fi akhir kulli fi'li madhi, utakuta mwisho wa kila fi'lu madhi utakuja taa sakina, utakuta taa sakina. Saadat, arda'at, akalat, da'abat, labisat na la'ibat. Fi awwali kulli fi'li mudhari'in, na mwanzo wa kila fi'lu mudhari'in utakuta taan mutaharrika, labda ni mutaharrika, ina haraka pale mwanzo, haraka ya fatha. Inawezekana ni haraka ya fatha au ya dhamma, itategemea kitendo chako kitakavyokuwa. Kama ni thulathiyun, khumasiyun, sudasiyun itakuwa na fatha, ndio. Rubai itakuwa na dhamma kama tulivyoona turdi'u. Walam tati hadhihi tau fi akhir al-madhi, asema haikuja hii tau mwisho wa madhi, fi awal al-mudari'i illa lianna al-fa'ila, isipokuwa ni kwa sababu fa'il muannathun, muannath. Tusamma kullu ta'in minhuma, na huitwa kila tau miongoni mwa hizi alama taanisi, inaitwa alama ya taanisi. القواعد: إذا كان الفاعل مؤنثا، تكبكوا فاعل مؤنث كان الفعل مؤنثا. Nani anamfuata mwenzake hapa? Fi'li au fa'il? Fa'il. إذا كان الفاعل مؤنثا كان الفعل مؤنثا. Manaka anaangaliwa nani? Fa'il ni muannath mudhakkar, yani muannath, si lazima ije nani? Ije muannath. Huwezi kuifanya fi'li muannath kama fa'ili hujamjua, si ndio? Lazima muangalie fa'ili nani, ni muannath, fi'li ndio inaipa alama ya ta'anis. Ya Umar, anta maana
Naam.
nini sahihi tusema tatbakhu Aishatu na yatbakhu Aishatu, sahihi ni
Tatu.
tatbakhu. Kwa nini
Sawa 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 sawa. Tatba Aisha au kuna fa'il muallaf na fi'il bidii muallaf.
inabidi fi'li je? Namat Zainabu na nama Zainabu, hivi sahihi?
Naam.
Unamwangalia fa'ili au fi'li,
Fa'il na fi'il bidii muallaf.
sababu ni muannath, inabidi sawa.
Hii
Sawa.
Hii haina tabu. Na baadhi ya majina ambayo ni muannath almaanawi, sio lafzi, yani lafzi yake hakuna alama ya kike, lakini maana ni ya kike, kama ilivyokuwa kina Usama ni muannath lafzi, lakini maana ni ya kiume. Kwa sasa huku huwezi kusema jaat Hamza, angalia ile maana, je, huyu ni muannath au ni alama taanithi fi alfi'li, alama taanithi fi alfi'li almadhi ta'un sakina, alama taanithi katika fi'l madhi ni ta'u sakina fi akhirihi, mwisho wake. Na muda mwingine inaweza ikatokezea kuna kasra sababu ya kutana sakina ngapi? Mbili. Jaatil bintu, wala hiyo bado ina hukumu yake ni asukun, lakini wahurika bilkasri iltiqai sakinai. Au inaweza ikapata fatha pia, qalata ataina ta'i'in, ile tau ni munasaba ya alif, sababu na alif ile mwisho qalata qalata au qala qalata qalat qalata, kwa sababu kuna alif kule inabidi ipate nini? Ipate fatha, lakini asili yake bado ina nini? Bado ni sukun, mabni ala sukun, lakini wahurikat bi fatha munasabati al-alif. Kwa hiyo inaweza kupata hii haraka, lakini sikushangaa, sikushtue. Angalia tujue faili muannath ndio. Kwa nini imekuja katika sura namna hii? Sababu kuna alifu. Sema qalat alafu alifu. Haitotamkika sakina ngapi? Mbili zimekutana. Alama taanithi fi al-fi'l al-mudari'i, alama taanith katika fi'l mudari'i ta'un mutaharrika, tau yenye haraka tena fi awalihi, mwanzo wake. Tusome nukta nyingine alafu tutaenda kuchambua wenyewe. Alamatu taanithi fil asma'i, alama ya kike katika majina. Katika majina tutajuaje kwamba hili ni la kike hili la kiume? Al-amthila: tuhsinu Khadijatu at-tahaya, tuhsinu Khadijatu at-tahaya. Khadijatu na tau mutaharrika. Kisha asema najahatil mujtahidatu, tahaya ni chakula, yani tuhsinu Khadijatu at-tahaya, tahaya ni kule kupika. Najahatil mujtahidatu, almujtahidatu na tau almutaharrika. Tarqusu dubbatu, tarqusu ad-dubbatu, aina ya wanyama wadogo wadogo inaitwa dubba. Mtamtafuta maana nimemwangalia kwenye kamusi lakini nimeelezea kama inaonekana kama huku hatunaye, kwa hiyo picha yake haiji yani. Labda itakuwa ni lakini tunayo adubatu, kuna tau kule mutaharrika. Raqadat ad-dajjajatu, dajaja kuna tau mutaharrika. Hazat Laila jaizatan, Laila alifu maksura, Laila ambapo kwenye Musa ipo lakini ile ni mudhakkar, hii ni muannath. Tashtari Salma fakihata, Salma alif maksura. Ahabbat as-sughra al-kubra, as-sughra al-kubra alif maksura. Dallat al-amya'u at-tariqa, dallat al-amya'u kupotea kipofu wa kike, at-tariqa njia, huku ni dalla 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 al-a'ma kama ni wa kiume. Kwa hiyo ahmaru hamra, aswadu sauda. Tuti'u asma'u ummaha, tuti'u asma'u ummaha. Asma'u ya mwanamke haipati tanwini, ama asma'u ile ambayo wingi wake ni ismu inapata nini? Tanwini. In hiya illa asma'un Samaitumuha, ambayo mfradi ni ismun. Mai asmau ya mwanamke jina la kike weke nini? Tanwini. Sehemu ya jarri ilisha kwa fatha niabatan anil kasra, yani haisarfiki. Ta'tani Zainabu bimalabisiha, ta'tani Zainabu bimalabisiha, anashughulikia Zainab nguo zake. Rakibat Suadu ajalatan, rakibat Suadu ajalatan. Suadu jina la kike, Zainabu na Suadu ni majina ya kike, lakini kimaana lafzi, yani hayo ya juu kina Asmau ni muannath maanawi wa lafzi, yani lafzi yake tayari kuna alama ya kike na maana ni mwanamke. Ama haya ya chini Zainabu, Suadu na Ihsanu, haya ni majina ya kike maana, muannathu almaanawiyu, ama alama ya lafzi hakuna, lakini hukumu yao ni kama ni muannath kama kawaida, utaweka ta utaanisi kwenye kitendo na mengineyo. Rakibati Suadu ajalatan, ajal ni mkokoteni. Fahimat Ihsanu darsaha, amefahamu Ihsan somo lake. Albahth, idha taamalna kulla fa'ilin, tukiangalia kila fa'il fi jumali as-sabiqa, katika sentensi zilizotangulia, raaina annahu yadullu ala muannathin, tumkuta fa'il anaonyesha juu ya muannath. Faqad arafna fi darsi sabiqi, tunajua katika somo lilotangulia, lilfi'li almuannath alama, kwamba ina fi'li ya muannath alama. Fahal tujadu alamatu lismi almuannath, je, inapatikana alama ya jina la kike? Kwenye vitendo tushajua alama zake, je, kwenye majina pia zapatikana? Unzur ila aljumal alarba'i alula, angalia jumla nne za mwanzo. Tajid anna alfa'ila almuannatha, tamkuta fa'ili muannath Khadija, almujtahida, ad-dubba, ad-dajaja, makhtumun bita'in mutaharrika, imeishiliza kule mwisho na ta'u mutaharrika. Hadhihi ta'u hiya alamatun, hii ta'u ndiyo alama min alamat ta'nith al-asma'i, alama ya kulifanya jina kuwa ni mwanamke au la kike. Wanzur al-amthilata al-khamisa wasadisa wasabi'a, mfano wa tano na sita na wa saba. Asema tajide anna al-fa'ila makhtumun bialifin qasira, bialifin qasira, alif ambayo ni maksura, tusamma alifu ta'nisi, tusamma hadhihi al-alifu alifa at-ta'nisi maksura, wa hadhihi al-alifu alamatu ukhra, na alif hii ni alama nyingine, tadulu ala anna al-isma, inaonyesha kwamba jina alladhi ittasalat bihi, jina ambalo limeungana na hii alama muannath. وتأمل المثالين الثامنة والتاسعة ترى الفاعل فيهما مختوما بألف بعدها همزة، yani imeishiwa kwa alif lakini baada yake kuna nini? Kuna hamza, asma'u. Wa hadhihi alif tusamma alif at-ta'nith al-mamduda, alif at-ta'nith al-mamduda ambayo kule mwisho kuna hamza kabla kuna alif. Wa hiya min alamati at-ta'nith aidha, pia hii ni alama ya ta'nith vile vile. ولكنك إذا تأملت الفاعل في الأمثلة الثلاثة الأخيرة رأيته خاليا من أي علامة من علامات التأنيث السابقة. Ukiangalia mifano mitatu ya mwisho, Taatani, Zainabu, Suad, Ihsan, majina haya yameepukana na alama yote miongoni mwa alama za nini? Taanithi ambazo zimetangulia. Maa annahu yadullu ala muannath, ishara kuwa hii ni muannathu almaanawi. Alamatu ta'ani alqawaid, alamatu ta'anith alasma'i thalathun, alama za kulifanya jina kuwa ni la kike ni tatu. Tattasilu bi akhir alasma'i, alama hizi zinakuwa mwisho wa majina. Wa hiya ta'un mutaharrika au alifun maqsura au alifun mamduda. Qad yakunu lismu almuannath, inaweza likawa jina la kike lakini khalian min alamati ta'anith, lakini imetokana na alama ni ta'anith. Kwa maana yake si ikaonekana mbona hili halina alama ya kike, lakini ya kike hata kama halina alama hii. Nafikiri hapo kama kuna kuuliza kidogo, kama hakuna.